Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya kitu ambacho binafsi nakiamini na huwa nakishabikia sana ni kuamini katika vipaji ambavyo watu wengi wanaweza kawa wanavipuuzia, lakini vipo mtaani na kina uwezo mkubwa sana kuliko hata baadhi ya watu ambao huwa tunawapa heshima kubwa sana mainstream. Simaanishi kuwakosea heshima wale ambao tobo limeshajipa na wanafanya vizuri, hapana, lakini pia nawakumbusha kwamba mtaani kuna wengine wenye uwezo mkubwa sana ambao nadhani wakipata nafasi ya kushikwa mkono ama kupewa tu ile heshima ya kusikilizwa wanaweza kawa mbali zaidi. Leo tupo moja na moja kati ya vijana hao ambao atajitambulisha anaitwa nani kwa faida yako wewe unayetizama, anafanya nini na kwa nini leo tumemtembelea, tuko wapi, kitu gani kilichoshawishi sisi kumfuata huku aliko yeye. Pia tutapiga naye story mbalimbali. Moja kati ya jambo la msingi ni kuungana nasi katika hii familia mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Hii ni special exclusive na De Son. De Son, mambo vipi?
Fresh bro.
Wema.
Kwema kama kawaida.
Mbona kinyonge mzee, afu mtaani kwako kabisa nikajua utawala. Mbona kinyonge?
Kawaida mimi ndo nature yangu ni mtu fulani hivi wa kupoa.
Ndio kupoa.
Mtu wa kupoa, sio mtu ele.
Au si? Kwa nini The Son sio The Father?
Amna, De Son ni jina ambalo linabeba kitu nyuma yangu yani. Ni jina ambalo linabeba kitu. Kwa hiyo yani mpaka nimeamua kufanya hivyo ina maana lina maana yake.
Okay. Sawa, tupitishe hapo sasa. Unaitwa nani ndugu yangu? Passport inasomekaje na kwa nini tulijiita De Son?
Mimi kwa majina naitwa Mrisho. Mrisho jina la baba naitwa, babangu anaitwa Mlangali. Maana yake naitwa Mrisho Mlangali, lakini ina maana mpaka kujiita De Son nilichukua jina ambalo ni la baba yangu. Mwanzo nilikuwa najiita Mlangali San. Yaani kwa maana ni mtoto wa Mlangali. Ina maana lakini bado jina likawa ni bado ni refu, umeona? Kwa hiyo nikaamua nifupishe nikanajiita De Son. Yaani kwamba ukitaka kujua zaidi inabidi uniulize mimi kwamba inamaanisha nini hilo jina, umeona? Ya, ina maana ukiuliza kama inamaanisha nini nitakuelekeza kwamba De Son ina maana ni mtoto wa nani? Wa Mlangali. Ya, nipo hivyo.
So tofauti na watu wengi ambao wanafanya sanaa wanatengenezewa majina, wewe ulitengeneza mwenyewe?
Ya, mimi nimetengeneza mwenyewe tu.
Okay.
Yes, afu nashukuru Mungu mashikaji nini wamelikubali nini jina limekuwa. Ya, kama hivyo.
Sawa sawa. Sawa, tumekutana na De Son, kijana ama mtoto wa Mlangai, nadhani kama nitakuwa nimepatia Mlangali.
Mlangali.
Okay. Huu ni mwenyeji wa wapi? Tupate historia yako kidogo kabla tujajikita zaidi kwenye kile ambacho kimetufanya tukutane. Historia yako, umezaliwa wapi, maisha yako kwa ujumla?
Actually mimi ni mzaliwa Vingunguti. Lakini kwa kukulia
Vingunguti wapi? Arusha, Moshi, Tanga?
bana Dar es Salaam Vingunguti. Lakini kwa kukulia nimekulia Tabata. Ina maana tangu najielewa mpaka lika ile ambayo nimefikia sasa hivi ni Tabata ambayo ndio imenikuza mimi mpaka nimefikia hapa nilipo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tabata umeishi na nani? Imekuwaje? Just a little bit tukufahamu vizuri bwana Mlangali's son. Elimu labda kama ulibahatika kwenda shule.
Yeah, elimu yangu kwanza shule ya msingi nimesomea Vingunguti. Ya, kwenye shule moja inaitwa Miembeni.
Okay.
Vingunguti kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Lakini pia Mungu akaja kunijalia nimefaulu pale pale Vingunguti tena, na maana ni nyuma yake tu pale sekondari mpaka form 4. Yes, ndio elimu yangu mimi ilipoishia, nimeishia kidato cha 4. Ndio.
Okay, si haba. Na kwa nini hatukuendelea, labda kwa sababu ndo sanaa au
Hapana. Unajua hapana.
max hazikutosha?
Nimepata tu ufaulu mzuri tu point 27, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye familia inafanya mtu, kuna baadhi ya vitu huwezi ukavifanya. Yaani ni nje ya uwezo wangu, umeona? Lakini pia mwingine ni maamuzi yangu mimi mwenyewe kwamba labda huenda niwaachie nafasi wengine, kwa sababu mimi kwenye familia yetu mimi ni mtoto wa pili. Umeona? Yes, kwenye familia ya watoto watatu. Kuna mdogo wangu mimi nyuma. Umeona? Kwa nimechukua nafasi hii kwamba kusema labda inaweza ikafika mbele nikachukua majukumu mwenyewe ya kujisomesha mimi mwenyewe, kwa sababu nimwachie nafasi labda mdogo wangu afanyaje? Asome. Yeah. Lakini kwamba kusema ku nini labda max labda sijatosha, hapana. Ni max nzuri tu point ambazo nimezipata na mpango pia kujiendeleza mbele kwa mbele huko bado.
Maana una mpango wa kutafuta chuo au kwenda advance kabisa?
Yeah, ni chuo tu. Yeah.
Wewe ni mpenzi wa kitu gani ndugu yangu kabla tujaingia kwenye sanaa? Yaani kwamba hata kama pap mtu akajitokeza kwamba da, huyo kijana mimi nimependa anajielewa, napenda anavyojieleza, lakini pia ulisacrifice, nasema ulijitoa mwanga ili wengine wapate, kwamba wadogo zako nao wapate nafasi ya kusaidiwa na mzee. So maisha yetu tunayafahamu, si ndio? Sasa mtu hapa akajitokeza tu, da, sasa kijana mimi nataka uendelee hata kama ni chuo, kozi gani unazipenda zaidi?
Actually mimi cha kwanza kabisa, mimi cha kwanza napenda sanaa. Sanaa mimi ipo kwenye damu yangu. Umeona? Lakini pia kitu ambacho mimi kipo ndani ya damu yangu mpaka kujiita De Son kwamba ni mtoto wa Mlangali, na maana mimi babangu mwenyewe namkubali kwa sababu babangu mimi mwenyewe ni mwalimu. Umeona? Ina maana kicho ndani yangu mimi ni ualimu. Yeah, nakubali sana kwenye ualimu hivyo yani. Yeah.
Tuna mwalimu hapa ambaye anasema kazi ya ualimu ni wito. Wewe umeitika huo wito kabisa, si ndio?
Yes, mimi wito nimeitika kabisa kwenye damu.
Okay.
Echa.
Sawa. De Son, binafsi nimekufahamu kwenye sanaa. Jamani, kama umepita kwenye baadhi ya daladala ukisikia baba mwenye nyumba, huyu ndo amemchukuza baba mwenye nyumba bana, nataka wakalewe ba walipane huko huko. The idea tukiachana na hiyo project, lakini historically sanaa umeanza lini kujihusisha na ni aina gani ya sanaa unayoifanya? Ongea na Mtanzania ama mtu yeyote anayekutizama kupitia Hatua TV.
Sanaa mimi 2019.
Umeanza
Yaani ilikuwa kama mzaa tu. Kwanza mwanzoni mimi nilianza na sanaa ya uigizaji. Kama ninavyosema kwamba sanaa mimi ipo kwenye damu yangu. Umeona, nilianza na sanaa ya kwenye kujitafuta sikujua.
katika kujitafuta.
Mwisho wa siku mimi mpaka nimekuja nimemaliza shule najua mimi kuna kitu cha uigizaji ndani yangu, lakini nakuja kufika stage mashikaji wanakuja kugundua kama mimi nina kitu cha nini? Cha muziki. Umeona eh? Cha ziada kwamba muziki nafanyaje upo ndani yangu. But baada ya hapo mashikaji wakanisupport nini, umeona? Mpaka kufika hapa nilipofika. Yes, lakini kikubwa napenda sana kuwashukuru sana marafiki zangu, mashikaji zangu ambao wamenitoa kutoka sehemu moja mpaka kufika hapa nilipo. Ya, ni kazi kubwa sana nimeifanya.
De Son, kadri tunavyozidi kuzungumza na wewe, kama tunaokota bwana hekima unaweza tukaziokota kidogo hapa. Nini siri ya hiki? Maana kwanza aina gani ya muziki unaofanya?
Mimi nafanya muziki wa singeli ladha.
Okay. Na ndio maana nasemaje, tukiangalia asilimia kubwa ya vijana ambao wanafanya singeli, kama hujasifia mwanamke ambaye amejazia neema za Allah, basi na jumbe zingine saizi kwenye singeli kuna ujumbe. Lakini kidogo kwa De Son tunapata hekima fulani hivi, kama mtoto fulani ambaye amekulia katika mazingira tofauti. Nini siri iliyoko nyuma ya ongea yako, namna unavyojibu maswali, lakini kujieleza? Hekima ipo. Mimi sikupambi bwana, nakwambia tu ukweli. Unadhani nini siri iliyokufanya kuwa humble kiasi hiki?
Kawaida kama ninavyojua mimi kabla ya kufanya sanaa, umeona, kabla ya kufanya sanaa, kabla ya kuruhusiwa, ina maana ni kufanya sanaa rasmi, umeona, nimekaa chini na wazazi wangu kwa sababu mwanzoni nilikuwa nafanya sanaa kabla bila wazazi wangu wenyewe kujua, kuridhia, umeona. Wazazi wamekuja kushtukia kwamba nishafanya baadhi ya kazi, umeona, na wenyewe ameshafikia stage wamezisikia, wakaniweka chini wakanielekeza kwamba kuna misingi ambayo wewe unatakiwa upite. Umeona? Kuna misingi ambayo unafanyaje unatakiwa upite. Wewe kama msanii, wewe ni msanii lakini unapokuwa msanii wewe ni kioo. Umeona? Kwa hiyo yani mimi binafsi yangu japokuwa labda naweza nikasema mimi ni msanii ambaye labda bado ni mdogo lakini ni idol. Umeona? Naweza nikaa mfano kwa mtu mwingine. Umeona? Naweza nikaa mfano kwa mtu mwingine. Labda mimi naweza nikasema ni hivyo ambacho kinaweza kunifanya mimi labda naonekana kama hivyo labda wewe unavyosema.
Sawa, kwanza shout out kwa mzee wako pamoja na bi mkubwa kama wako hai, kwa sababu ni watu ambao waliamini katika wewe na imekuwa ni ngumu sana wazazi wengi kuamini kwenye sanaa. Nirejee kwenye muziki ambao unaufanya, singeli ni moja kati ya muziki ambao unakuwa kwa kasi sana saizi. Tunaona dunia imeanza kukubali. Kwa lugha nyingine naweza nikasema ndo mpo chini ya kijana Dulla Makabila, si ndo rais wa singeli bwana?
Dulla Makabila, ya naweza kusema ni msanii mkubwa kwenye singeli sawa, lakini mimi siwezi nikasema nipo chini ya mtu fulani kwa sababu
Anamaanisha tu si ndo watu mnafuata nyayo zake.
ya kweli ni hivyo kwamba tunafuata nyayo zake. Ni mtu ambaye yeye yupo juu yetu, yani anakuwa ni kama idol. Umeona? Anakuwa kama ni mfano kwetu sisi. Umeona?
Mtu ambaye ni kama mfano kwetu sisi, na pia bado tuna appreciate vitu vyake ambavyo anavifanya, umeona? Kwa sisi tunafanya kwa kuangalia yeye anafanya nini kama kaka. Umeona? Ya, tunaangalia yeye anafanya nini kama kaka, kama hivyo.
Ni sahihi yeye kujiita mfalme wa Singeli Tanzania?
Ni yeye labda anavyoona kwamba labda yeye mwenyewe ana ukubwa gani kwenye mziki, labda anaona ana uwezo wa kutawala labda, lakini kwangu mimi sijaona ni kama ni sawa. Sijaona kama ni sawa kwamba mtu kujiita labda yeye ni mfalme, hapana. Kwa sababu mziki kama mziki, saa yoyote mtu unaweza ukawa juu na saa yoyote mtu unaweza ukafanyaje ukashushwa chini. Unajua mziki una muda, umeona? Kadri muda unavyozidi kwenda vitu vinazidi kufanyaje, vinazidi kubadilika. Umeona? Vitu vinavyozidi kwenda, leo kesho anaweza akaja mtu mwingine tena akawa juu yake yeye. Ina maana tena hapo, ina maana unajua unavyosema mfalme ni utawala ambao hauna mwisho. Umeona? Ni utawala ambao hauna mwisho, labda sio miaka 10, sio miaka 5. Umeona? Sio miaka 10 wala sio miaka 5 kama tukasema kama rais. Unaona kama atabadilika. Lakini pale kwenye kile kipenge kile pale yeye uwezo kusema kama ni king, kwa sababu saa yoyote mtu yoyote anaweza akaja from nowhere tu akaja akakaa pale juu. Umeona? Kwangu mimi naona ni sawa kama anavyofikiria yeye, lakini haijakaa vizuri hicho kitu.
Unadhani kuna watu wengine ambao wanaweza kumbiti? Maana amekuwa ni moja kati ya wasanii wenye show nyingi sana na mafanikio makubwa kwenye Singeli. Kuna watu wanaweza kumgusa kumkimbiza kweli?
Hicho ni kitu cha kawaida kwa sababu kuwa na show inategemea na hit song, nyimbo zako zimefanyaje. Umeona? Inategemea nyimbo zako zimekubalikaje kwa jamii. Umeona? Ina maana kama leo au kesho mtu yote akaja akafanya hit song kuzidi yeye, inakuwa vipi? Sina maana yake anakuwa na show kushinda yeye. Umeona? Ina maana sasa ufalme wake unakuwa wapi? Kama mtu tayari, kama ufalme wake upo kwenye show, ndio mtu kashakuwa na show zaidi ya kwake yeye, inakuwa vipi sasa? Kuna ufalme tena hapo?
Lakini tukubaliane ndiyo msanii maarufu sana. Issue ya Manara inawe kampeleka juu kinoma yani.
Issue ya Manara.
Manara kawaibia mke wa uni. Kawabebea shemeji yenu.
Manara bwana, kusema ukweli bwana, kwenye swala la mahusiano kila mtu ana maamuzi yake. Umeona? Mtu yote anaweza akaamua kwamba mimi leo nakuwa na huyu, kesho naweza nikaa na huyu, inategemea yeye mwenyewe kama anaangalia maslahi, anaangalia nini, mapenzi au vipi. Umeona? Lakini huwezi ukaingilia pale ukasema labda kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, hamna. Au masuala ya mahusiano yani yapo nje ya uwezo wetu. Umeona? Ya, wao wenyewe wanaweza wakaamua, umeona? Mwenyewe ambaye linamhusu anaweza akaamua kwamba bana mimi leo bana naendelea na Dulla, au mimi leo itabidi niendelee na Manara, umeona? Hiyo haina shida, yani ni kwa wao tu wenyewe maamuzi yao. Yeah.
Okay. Sawa De Son, hayo naweza kusema ni mambo ya ziada tu, lakini tupo nayo kwenye jamii. Nikirejea kwenye sanaa yako, ni lini hasa unasema ulishaanza kwenye kuigiza na nini? Ni lini hasa ulijitambua kwamba acha mimi nifanye Singeli, na nani hasa alikuwa anakuvutia ambaye amekupa nguvu zaidi kwenye kuingia kwenye Singeli? Kwa hawa ama hata ambao watu wafahamu?
Mpaka mimi kuja kugundua kwamba mimi na uwezo wa kuimba singeli. Umeona? Kwa sababu kabla hapo nasema nilikopo nafanya sanaa ya uigizaji, lakini mpaka nimekuja kugundua kwamba mimi nina uwezo wa kuimba singeli. Umeona? Ni baada ya kumaliza mimi shule yangu, elimu yangu ya form 4. Baada ya kumaliza elimu yangu ya form 4, baada ya muda mchache sana nilipokaa nyumbani, umeona, baada ya kujishughulisha shughulisha, kujichanganya changanya huku na kule, umeona. Lakini baada ya hapo nilikuwa nasikia sana vitu vya watu kama kipindi kile, kuna kipindi ambacho mimi nilikuwa nasikia sana nyimbo hizi hit songs za akina D-Voice, umeona, kuna akina Meja, kuna Dulla Makabila, kipindi hiko ndo bado wapo hot, umeona. Yaani kile kitu kilikuwa mimi kinanivutia kwamba lakini licha ya hivyo mwanzoni nilikuwa naona singeli kama watu wanavyochukulia muziki wa singeli kwamba ni muziki ambao ni wa kihuni, umeona. Lakini binafsi yangu nikopo naangalia kuna baadhi ya nyimbo ambazo mimi mzazi wangu mwenyewe binafsi alikuwa anazisikiliza, wasanii kama akina D-Voice, akina Meja, umeona, Mamu, umeona, alikuwa anazisikiliza, umeona. Binafsi ilikuwa ni ya Meja.
Ile mamu ilikuwa ni ya Meja?
Kwa hiyo yani nikaona kwamba yani mimi mzazi wangu mwenyewe naamini kwamba anakijua kitu kibaya na anakijua kitu kizuri. Ina maana sasa kama mpaka nafika stage anasikiliza na anapenda, ina maana hivi vitu yani sio mbaya hata nikisema nimefanya mimi. Umeona eh? Na mwenyewe nikanavutiwa kwa sababu mzazi wangu mwenyewe afanyaje, anapenda. Na maana hata nikifanya mimi atafanyaje? Atapenda. Umeona eh? Kusema ukweli, labda naweza nikasema mtu wa kwanza kwanza kunivutia mimi kufanya ule mziki kwanza ni mama yangu mzazi. Mtu wa kwanza kabisa kunifanya mimi nivutie mziki wa nani wa Singeli ni mama yangu mzazi, kwa sababu alikuwa anapenda kusikiliza, umeona eh? Lakini kuna nyimbo na nyimbo, unajua kuna nyimbo zingine kwa mzazi kama mzazi aweza akafanyaje, aweza akasikiliza, lakini kuna maudhui ukiyasikiliza unaona kabisa yes, kitu kama hiki hapa hiki hata nikiimba, umeona, mzazi anaweza kakaa chini akafanyaje, akasikiliza. Na ndio maana kama wewe unavyosema hapo kwenye nyimbo zangu kuna baadhi ya vitu navifanya kama vile kuna maudhui, umeona. Ina maana kwenye vitu ambavyo unavitengeneza lazima kuna nini? Kuna maudhui ndani yake. Ina maana hata mtu akisikiliza anajua hapa anasikiliza kitu gani. Anajua humu ndani kuna ujumbe gani ambao unafanyaje? Naubeba. Yeah.
Sawa. Tukirejea kwenye project ambayo ni maarufu sana. By the way, naamini una project zingine ambazo unazifanya mpya na zinaendelea kuwa poa mpaka sasa. Baba Mwenye Nyumba, moja kati ya project ambayo imeenda sana. Story kidogo ilikuwaje ngoma hiyo unaandika, na je unaandika mwenyewe au ni kuimba tu, kuna jopo la wadau nyuma ambao wanaandika?
Kusema ukweli kwenye kuandika namshukuru Mungu bwana, kuandika naandika mimi mwenyewe. Umeona eh? Lakini Baba Mwenye Nyumba was a studio vibe.
We.
Yani ilikuwa just a vibe tu ilitokea.
Just a freestyle.
Ya, ilikuwa ni vibe tu ambayo ilikuwa limetokea, tulikuwa tunafanya mazoezi tu, mwisho wa siku kitu kikaa kama hivyo. Ya, kitu kwa sababu muziki una namna nyingi sana za utunzi, umeona? Unaweza muda mwingine mzuka tu unapokuwa umekuja hapo hapo unaweza ukajikuta unaandika kitu kinafanyaje? Kinakuwa. Yes.
Okay. Sawa, tuambie chochote ambacho hatufahamu kuhusu wewe. Zungumza na mashabiki na watu ambao labda leo ndo wanamsikia bwana De Son. Wanampataje, anapatikana vipi na ana ngoma zipi zingine kwa sasa, na ana kipi pia cha kuzungumza na baadhi ya watu ambao tayari wanamfahamu?
Ninachopenda kuambia mashabiki kwamba kwenye mitandao ya kijamii Facebook natumia De Son kama De Son, Instagram natumia Desan D_sun2, lakini TikTok natumia officially De Son na YouTube pia natumia officially De Son.
Okay. Una project ngapi ambazo umeshazirekodi mpaka sasa na unaweza tukazipata wapi?
Project zinafika 4. Na project 4 ambazo rasmi ambazo nimeshaziachia. Na project 4 ambazo tayari nimeshaziachia. Ukiingia kwenye account yangu ya YouTube utazikuta tu. Zipo zote utazikuta pale, kwa usahau ku download, ku subscribe, like na kushare.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hakuna safari yoyote ambayo inaweza ikawa imenyooka na ikawa na mafanikio ya moja kwa moja. Naamini kuna ups and downs kibao ambazo as kijana you have been passing through. Na tunafahamu unaweza kuwa na wimbi kubwa sana la vijana ambao sometimes you have been stuck into certain problems afu hatujui namna gani ya kuchomoka. Kwa upande wako tangu umeanza sanaa yako, siwezi nikasema tunaweza tukahesabu vikubwa ambavyo umeachieve, lakini kwa vyovyote kuna sehemu imekusogeza. Ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo na umeziepuka vipi?
Changamoto ya kwanza kabisa nachoamini mimi kwangu ilikuwa kwanza ni mashabiki. Umeona? Inakuwa ngumu sana msanii ambaye umetokea chini kuweza kupata mashabiki, yani mtu kufika stage awe anakusikiliza. Umeona? Kufika stage kwamba anakaa chini anakusikiliza kwamba yani huyu ni fulani, hem nimsikilize kaimba nini. Umeona? Lakini bahati nzuri pressure ya marafiki zangu, umeona, wamejaribu kufanya wanavyoweza, wamejaribu kuwashawishi baadhi ya watu, umeona, na mwenyewe uwezo wangu pia baadhi ya vitu nilivyoweza kuvifanya, baadhi ya watu tayari wameshakuwa wameelewa kwamba mimi nafanya kitu gani, wanaamini. Lakini kitu kingine ni swala la show. Umeona? Inakuwa ni ngumu. Unajua zamani kipindi naanza kabla ya kuwa na management, na maana mwanzoni mimi sikuwa na management, umeona? Lakini kabla ya management ilikuwa ni changamoto kubwa sana mimi kwenda kwenye platform kama hivi niweze Kufanya kitu ambacho kuonyesha kwa mimi na nini na kitu gani ndani yangu. Yaani watu inakuwa ni ngumu sana kukubali kwanza kunipa maiki. Umeona? Nipande pale juu nionyeshe kwamba mimi nina nini ndani yangu. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwenye kutangaza kipaji changu mimi hapa. Umeona? Imekuwa ngumu sana kwenye kutangaza kipaji changu kwamba mimi ndani yangu na kitu gani. Lakini nashukuru Mungu, vyote ni vitu vya kupita tu. Ina maana mpaka sasa hivi hapa naweza nikafanya kitu, umeona, kwa baadhi kwenye sehemu ambazo mimi najulikana, siwezi nikafanya nikasema ngoja nipande kwenye jukwaa fulani afu ikawa ni changamoto.
Okay.
Yeah.
So taratibu watu wanaanza kutupokea.
Yeah, taratibu tu watu wanaanza kupokea, alhamdulillah.
Njema sana hiyo. Na ni kipi ambacho tunaweza tukasema da aisee, Mwenyezi Mungu asante sana bana. Nilitarajia ningekuja kukipata miaka 10 au miaka mingapi mbele au hata sikuwaza, lakini kwa sasa angalau ni matunda ya sanaa ninayoifanya. Una kipi cha kujivunia mpaka sasa?
Kitu kikubwa cha kujivunia ni connection. Connection ni kitu kikubwa ambacho mimi naweza kujivunia. Baadhi ya watu ambao nilitegemea sitoweza kukutana nao, umeona, sikutegemea kama naweza nikaja kukutana nao ndani ya muda huu, labda kama ningekuja kukutana nao mbele sana huko, labda inawezekana nikanisha give up, lakini ndani ya muda mfupi tu kazi kadhaa ambazo nimezifanya, umeona, nimekutana na watu tofauti tofauti ambao sikutegemea kama ningekutana nao ndani ya muda huu hapa, labda ingekuwa kazi kubwa sana, lakini nakutana nao na kawaida tu tunafanya kazi, bado tunabadilishana baadhi ya idea, bado kuna vitu ambavyo tunapeana peana. Nashukuru Mungu.
Shukran sana. Anaitwa Deson. Nadhani moja kati ya kitu ambacho umejifunza sana kutoka kwake, kwanza baraka zinaanzia nyumbani. Huyu jamaa bwana hakukurupuka kwenda kufanya anachoamua kukifanya yeye, alishirikisha, lakini pia aliwaheshimu wazazi vile vile. Mbali na hicho, hekima ni moja kati ya kitu cha msingi sana katika kila kitu unachokifanya. Regardless how far you are with your parents, lakini hutakiwi kusahau ni misingi gani ambayo wao waliiweka kwako. Hekima kwa huyu kijana binafsi nampa kongole, anaweza akachukua asilimia zake 90, hizo 10 tunagawana na ulimwengu pamoja na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Deson, tumalize na hili, chochote ambacho mimi sijakuuliza na unatamani kushare na shabiki yako popote pale alipo.
Ya cha kushare na mashabiki zangu ni kwamba kuna kitu kipi ambacho kinakuja, tuwe attention na kupokea, ambacho baada ya mfungo wa Ramadhani tutakipokea. Tuwe cha msingi tu usisahau kupitia kwenye akaunti yangu ya YouTube kusubscribe pale na kuturn on notification, ili mradi sasa linapotokea la kutokea usipitwe.
Au sio?
Yeah.
Ili mradi sasa linapotokea la kutokea usipitwe. Si maneno yangu, ni ya Deson. Deson, moja kati ya vijana ambao wanakuja kwa kasi. I'm always supporting our own. Tusupport vitu vyetu, tuwape nguvu hata hao ambao na wao wanajitafuta kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Hatua TV. Una swali gani ambalo unahisi sijamuuliza Deson na ulitamani kufahamu kutoka kwake? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Next time nitakapokutana naye, basi swali lako linaweza likawa la kwanza kabisa kumuuliza. Ni mara ya kwanza tunakutana naye ndani ya Hatua TV, lakini pia inaweza isiwe ya mwisho kwenda kuzungumza naye. Kwa chochote ambacho unahisi kinaweza kikatusaidia ama kikamsaidia kijana wetu, tuandikie kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV. Instagram, Facebook page yetu ni jina hilo hilo, Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.